Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Wa UWT wa mkoa wa Dar es Salaam na kaimu katibu wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Bwana Ngalawa, leo yuko na vyeo viwili katibu. Ndugu yangu Zainab, mjumbe wa kamati ya utekelezaji, wajumbe wangu wa kamati ya utekelezaji ya wilaya, madiwani wa viti maalum, makatibu wa CCM, CCM oye! Mimi na katibu na wajumbe wote wa baraza la UWT wilaya Temeke, kikao chetu hiki cha leo ni uendelevu wa maazimio yetu na mipango mikakati ya kutafuta ushindi wa serikali za mitaa katika wilaya yetu ya Temeke, majimbo yetu yote mawili, Mbagala na Temeke. Kupendeza kwa wanawake kulikotokea leo humu ndani na mahudhurio mazuri yaliyowepo humu ndani, itapendeza tukishinda mitaa yote. Na wanawake hatujawahi kushindwa. Naomba niseme neno kidogo. Siku ya kesho ni siku ya kina mama duniani ambayo ni tarehe 12 mwezi wa 5. Niseme historia ndogo kwa nini ile siku ilitokea, ili tuone nguvu ya wanawake tulio nao, ili akina mama sisi sote kwa umoja wetu tutengeneze umoja na mshikamano kukisaidia chama chetu kiweze kushinda mitaa yote. Bila mama ushindi haupo. CCM oye! Hawa kina baba wanajua ha? Mama ni sawasawa na chakula kikikosa chumvi, hakina ladha. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mnamo mwaka 1908 huko Marekani ulitokea mama mmoja anaitwa Anna Jarvis. Yule Anna Jarvis alikumbuka uimara wa mama yake tangu aliposhika ujauzito, alipolea mimba, alipojifungua yeye na magumu yote waliopitia katika maisha tangu anasoma mpaka anajitambua kuwa mimi ni Anna. Lakini mama yule baadaye aliondoka duniani. Anna alikuwa anapata maumivu makubwa na makali. Siku hiyo akakaribisha marafiki zake, ndugu, jamaa nyumbani kwake, akasema leo nina ibada ya kumbukumbu ya mama. Ninakumbuka uimara aliyokuwa nao mama, nguvu aliyokuwa nayo ambayo leo sisi wengine inatusaidia kuendelea. Nataka tukumbuke kumbukumbu hiyo. Walifanya ile ibada, uitikio ulikuwa mkubwa mno. Wamarekani wakasema leo Anna ametuonyesha kuwa hii ni siku muhimu ya kuwakumbuka wakina mama kwa nguvu, maarifa walionayo katika kulea familia na kutoa msukumo wa mambo mbalimbali katika jamii ambayo yanaleta maendeleo. Basi wakasema hii siku tuibatize, tuiite siku ya kina mama. Kwa hiyo na hiyo siku kule kwao ikawa ni holiday, kwamba hii ni siku kuu tunasherehekea nguvu ya kina mama. Tuko wote? Baada ya kupitisha pale, ikabebwa na watu wengi, Mabara mengi kabeba ikiwemo Afrika, Asia, Ulaya, Australia na kadhalika. Wakabeba na wao wakasema hii ni historia nzuri, tuendeleze. Lakini pia inaendelea kusherekewa katika mitindo tofauti na maeneo tofauti. Hata katika dini zetu zote mbili tunazo siku za kina mama. Tunaonaga wale wa nini WAWATA Wana siku yao ambao wanasherehekea siku ya mwanamke, na wengineo inasherekewa katika mitindo tofauti. Katika sherehe hile likaja neno kuu linalosema kuadhimisha siku ya kina mama ili kuonyesha uthamani na umuhimu wa mwanamke katika familia na katika jamii. Itukumbushe uthamani wetu na umuhimu wetu katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaokuja. Tunayo nguvu ambayo wenzetu waliiona na wakaanza kuisherehekea tangu 1908. Kina mama oye! Niwaombe sana, Chama cha Mapinduzi kinatutegemea, na kutoa mfano huu wa siku ya mama, mmeona uthamani wetu. Tusihadaike, tuendelee kuonyesha umoja na mshikamano kuanzia ngazi ya tawi, kata na wilaya. Tushikamane, tusielewe chochote kinacholetwa kiko tofauti na umoja na mshikamano wa wanawake ndani ya wilaya Temeke. Temeke oye! Na ndio maana tulipojadili na katibu wangu, Mheshimiwa mbunge anataka kugawa kadi zake, tulitaka tusubiri baraza la wilaya. Kwa nini tusubiri baraza wakati wenye watu ni matawi? Matawi oye! Kwa nini tusikae nao na wakati tunajua thamani yao na umuhimu wao ndani ya Chama cha Mapinduzi na kwa jumuiya? Tukasema twende tukakae na wanawake hao. Tunaposema tunaelekea kwenye uchaguzi, basi msingi wa kwanza wa kutafuta ushindi ni wa wanawake tutakaowapa kadi hizi, ndio wakawe mtaji namba moja kule. Kina mama oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nilisema mimi nisalimie, nitoe na neno langu hilo dogo. Sasa nichukue.